Sababu tumeshamfunga sana na tumeshazoea kumfunga, lakini safari hii kuna operation maalum ya kumng'oa mashindanoni. Hiko ndo kitu ambacho Simba Sports Club hatujawahi kufanya.
We jamani Simba mwenyewe unaijua, jamani Simba mwenyewe unajua, jamani Simba mwenyewe unajua, Simba ndo kwetu na hili ndo chama letu, mwanangu ndo kwetu, na hili ndo chama, we Msimbazi ndo kwetu, na hili ndo chama, ucheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho tunakitafuta tarehe 20 ya mwezi huu, ni kumtoa Al Ahly kwenye mashindano, na inawezekana. Na kumtoa Al Ahly kwa Simba Sports Club tukiamua, haijawahi kuwa jambo gumu. Tunawaheshimu, ni wapinzani wagumu, tunaiheshimu, ni timu kubwa barani Afrika, tunaiheshimu, ina mataji mengi, wana uzoefu mkubwa. Hata Daudi angemuogopa Goliati asingempiga sokoni, lakini alijitumua Daudi na udogo wake akamwangusha Goliati na ukubwa wake. Ndicho ambacho tunakwenda kufanya tarehe 20. Simba Sports Club tunakwenda kumwangusha Al Ahly. Lakini dhamira ya kumwangusha Al Ahly itatimizwa na kila mwana Simba. Na mwana Simba ninayemzungumzia hapa ni mimi, ni wewe, ni kila ambaye ana moyo wa Simba, basi afahamu kabisa ana kazi ya kwenda kumwangusha Al Ahly. Kuanzia hii leo kila mwana Simba atambue kwamba ana kazi ya kwenda kumuondoa Al Ahly na atang'oka. Ili jambo letu liweze kutimia, lazima sisi kama mashabiki wa Simba tutimize wajibu wetu, na wajibu wetu ni sisi sote kwenda uwanjani siku hiyo. Al Ahly aingie pale Benjamin Mkapa Simba Sports Stadium akute tayari watu wametamalaki. Tumeongezea hapo Simba Sports Stadium kwa sababu tumekarabati uwanja. Kwa hiyo wana Simba, tununue tiketi. Hiyo ndio silaha ya kwanza ya kumng'oa Al Ahly. Silaha ya pili ni kwenda uwanjani. Haya ni mashindano mapya duniani, ni mashindano yanayofanyika kwa mara ya kwanza Afrika, na katika mashindano haya zimechaguliwa timu 8 zinazojua tu ndio zinakwenda kushiriki hayo mashindano.
We tunawabeba hawabebeki, tunawabeba hawabebeki, haya tunawabeba hawabebeki, we mazuri yetu wanatia ubaya, mazuri yetu wanatia ubaya, mcheza vimba mcheza na Simba.
Watu wengi wanatamani wangepata hii nafasi. Niwaambie tu, unapokatiza huko mtaani na jezi yako ya Simba, wanatamani hata wakufiche. Wanaumia kweli kweli, wanawaonea gere kweli kweli. Sio wao tu, watu wote wa Afrika Mashariki na Kati wanatuonea gere Simba Sports Club kwa sababu ya nafasi tuliyokuwa nayo.
Mama Samia unanielewa mie? Yes. Mama Samia unanielewa mie? Yes. Baba umoja ndo serikali. Kuacha ninasema ndo serikali. Simba imekuwa baba umoja ndo serikali. Simba imekuwa baba umoja ndo serikali. Simba imekuwa mcheza kuvimba vimba bana bwana vimba.
Katika kipindi ambacho wana Simba tunapaswa kujivunia sana timu yetu, tunapaswa kutamba na kuringa na timu yetu, basi ni kipindi hiki. Walikaa watu wa CAF na wakaiona Simba pekee ndiyo inastahili, Simba pekee ndiyo inastahili kutoka Tanzania, Simba pekee inastahili kutoka Afrika Mashariki, ni Simba pekee inastahili kwenda kushiriki African Football League.
We nasema Tanzania hakuna kama Simba, nasema Tanzania haya mwanangu Tanzania, Ahmed Ali Tanzania,
Hakuna kama Simba, hakuna kama Simba, hakuna
Inawakera vibaya mno, na sisi tunawaambia tu inawauma.
We inawauma inawakera, inawauma
Inawakera.
Haya wache wanune wana kukariri, wache wanune
Wanaishi kwa kukariri, wanaishi kwa kukariri.
wache wanune Mcheza kuvimba vimba sana Simba.
Na sisi tunachokifanya, mgonjwa aliozidiwa tunampa sumu, hatuna huruma hata kidogo. Hii ni wiki yetu. Ndugu zangu wana Simba, tutembee kwa kuringa vibaya mno. Naambiwa mtu wa Ncard yuko hapo kwenye jezi. Wana Simba, wakati unaendelea kusikia maneno matamu huku nakata tiketi yako. Ndugu zangu, hii haijaja bahati mbaya, hatujapigiwa kura, haijaja kwa ndondokela na wala hatujapendelewa. Ni kutokana na ubora wetu tuliokuwa nao, kazi kubwa ambayo Simba tumeifanya kuifikisha hapa. Wakati sisi tunahangaika kwenye marobo fainali huko miaka mingi iliyopita, wenzetu walikuwa wamekaa tu kijiweni wanakula kashata na majungu. Sasa inakuja African Football League,